Yake. Nyinyi mnanielewa jameni? Tulisema ya kwamba mambo ya elimu ni mambo ya muhimu, na ndio niliwaeleza ya kwamba mambo ya elimu tutanyorosha. Ile CBC ambayo ilikuwa inasumbua na wazazi na stakeholders tumenyorosha. Walimu ambao walikuwa wachache shuleni tumeajiri walimu 100,000. Funding ya university na college ambayo ilikuwa na matatizo tumenyorosha. Sasa tuko na funding ambayo tunaita student centered funding model ambayo inashughulikia watoto wetu wote bila ya kuwabagua. Na tumefanya hivyo kwa sababu elimu ni ya muhimu kwa watoto wa Kenya. Tumesema mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wapate nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaambie wale wanasiasa wa siasa duni, wale wa fitina na vitimbi na sarakasi na propaganda, wawachane na watoto wetu wa Kenya, wawachane na siasa ndogo ndogo, wawachane na vitimbi na wachane na sarakasi. Keep off our children. Watoto wetu wa Kenya wote wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio ile rasilimali ama empowerment jamii ama taifa inaweza kutoa kwa vizazi zetu zote, tukianza na watoto wetu. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mnajua nilikuwa hapa Nyeri, si ndio? Hapa Nyeri tunajenga manyumba hapa Blue Valley, ni kweli? Si, eh? Ile affordable housing. Sikizeni watu wa Nyeri. Hapa Nyeri tumewapatia shilingi bilioni 21 kujenga manyumba 8,000, kujenga soko 20, kujenga affordable, tujenga hostels ya vijana wa hapa 7,200 vijana katika hostel katika university, wale walio katika TVET, wale walio katika KMTC, kwa sababu tunataka kutumia hiyo mpango ya affordable housing kupanga ajira ya vijana wetu. Hiyo program ya affordable housing inaendelea hapa Nyeri. Mimi naenda kuanzisha ingine pale Mathira leo. Soko ya Nyeri 20 inaendelea Nyeri. Ile iko tayari ya Mathira, mimi naenda kufungua leo. Soko ingine tatu iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie hizo soko zote, kwa sababu tuliwaahidi mama mboga atafanya biashara mahali kuna heshima, zitakamilika kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Ndio wale wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna heshima. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Nethuraiguithania? Fio? Tunaelewana? Hebu nione wale wanasema tunaelewana. Vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri, tulikubaliana ya kwamba pia tupange mambo ya afya ya Kenya. Sio watu wote wako na kazi, sio watu wote wako na uwezo wa kulipa gharama ya hospitali, na ndio tukasema tuwaandikishe wananchi kwa SHA ili kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Mimi nawashukuru watu wa Nyeri, nyinyi ni wangwana sana. Watu wa Nyeri, 64% ya watu wa Nyeri tayari wamejiandikisha kwa SHA. 64%. Kumaanisha watu wa Nyeri wako na akili, wanajua ya kwamba wanataka wakigonjeka walipiwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyamachaki, nyinyi mumejiandikisha kwa SHA ama mnang'ethia? Mumejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha. Mumejiandikisha kwa SHA? Sikizeni bwana, mimi nimesema hivi, mimi nataka uende kwa dispensary uone daktari, upatiwe dawa, udungwe sindano kama inahitajika, alafu utoke kwa dispensary uende nyumbani, Mambo ya bili ya hiyo hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Hapa Nyeri vile vile tumeweka pesa bilioni 4 ya mambo ya barabara zenu. Ile barabara tulianzisha na serikali ya Jubilee ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, ile ya kutoka Kenol kuja mpaka hapa Marua, nilikuta hiyo barabara ikiwa 60%. Sasa tumefikisha 95%. In fact, naenda kuangalia saa hizi pale Marua mahali exchange iko. Neguo, ile barabara ambayo ilikuwa Mau Mau Roads nilikuta ikiwa 25%. Leo mimi nawaambia imefika 70%. Kabla ya mwisho wa mwaka huu barabara zote za Mau Mau kilomita 600 tutakuwa tumekamilisha, na zile barabara zingine zote katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Nyeri? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo mimi nimetoka hapa Kabiruini na tumekubaliana na tumetafuta vijana, kwa sababu sio vijana wote wamepata kazi. Tumetafuta vijana 6,900 kutoka hapa Nyeri, kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Nyandarua. Leo hapa Kabiruini tumewapatia pesa shilingi milioni 260 wafanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Neguo, mnanielewa? Kwa sababu tunataka mbele na nyuma, juu chini, kila kijana apate nafasi aidha ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara, ndio kila mtu aweze kujisimamia. Tunaelewana? Nimesikia jamaa mwingine hapo, ule wa miaka 40, anasema ati shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaulize, shilingi 50,000 ni pesa kidogo? Mimi nataka niwaambie wala jamaa, wacheni kiburi nani. Nyinyi ni watu matajiri. Kwa watoto wenu 50,000 ni pesa kidogo, lakini kwa hawa wananchi 50,000 ni pesa ambayo inaweza kuanzisha biashara. Na kama nyinyi mnasema shilingi 50,000 ni pesa kidogo, mumekuwa uongozi miaka 40, mumepatia Wakenya wangapi pesa ngapi? Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Si ni bure sana. Mimi nataka niwaeleze hawa majamaa, mimi nilishawaambia hawa jamaa hawana mpango yoyote. Mimi nasimama hapa Nyeri, niko na waziri wangu hapa Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe. Ile maneno ya kilimo, nyinyi watu wa Nyeri ni wakulima, ni kweli ama si kweli? Nyinyi mlinieleza wakati mlinichagua kama rais, mliniambia ninyoroshe maneno ya kilimo, mliniambia nipunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa 6,000, saa hizi ni 2,500. Mliniambia nifukuze wakora wale matapeli walikuwa wanasumbua wakulima wa chai na kahawa. Kahawa leo imetoka shilingi 70 kwa kilo, imefika shilingi 140 kwa kilo. Maneno ya chai tumenyorosha. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mliniambia ninyoroshe mambo ya elimu. Elimu ndio hiyo, tumeajiri walimu, tumeleta capitation. Hata wale watoto wenu wamekuja hapa, pesa ya kuwasomesha ilitangulia last week kabla watoto hawajafika hapa. Neguo. Sasa mimi nataka niwaulize, elimu tumetengeneza, kilimo tumenyorosha, affordable housing inaendelea, masoko inaendelea, ile hostels inaendelea, SHA na UHC inaendelea. Mimi nataka niwaulize wale majamaa, ajenda yao ni gani? Hawana ajenda ya barabara, hawana ajenda ya shule, hawana ajenda ya matibabu, hawana ajenda ya affordable housing. Ati ajenda yao ni mambo tatu, na watakuja hapa mtawasikia. Watakuja hapa watasema Kasongo one term must go. Hiyo ni kitu inaweza kubadilisha maisha ya mwananchi? Hiyo ni ujinga ama si ujinga bwana? Ni upuzi ama si upuzi?
Nimeambia hawa jamaa, kama kwa kweli mnajifanya ati nyinyi ni viongozi, tafuteni sera ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya vitimbi, ati kwa sababu ako na ndevu ama kwa hairstyle? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama namna gani? Nauliza tena Nyeri, mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Kwa propaganda ama kwa kazi? Mi nataka niwaulize, kama mtu hana sera, hana ajenda, hana mpango, hana maono, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Tunaelewana? Wale majamaa mi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono, hata akili. Sasa sijui kama tunaelewana, tuko pamoja, tunaelewana? So mimi nataka niseme watu wa Nyeri, mimi nimefurahi kufika hapa. Na sikizeni my friends, unajua kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja watu wa Nyeri. Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara, mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu. Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Ah, waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Waache mchezo nani? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania. Tunaelewana kabisa. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo, ikae namna hiyo. Tuko pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hapa niko na muungwana, niko na viongozi wengi, lakini tuko na safari kubwa. Mimi naenda kufungua soko. Najua mimi niliwaahidi kina mama mboga ya kwamba watakuwa na soko, watafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi na kuna mambo mazuri. Mimi naenda kufungua the first market hapa Nyeri ambayo tayari iko tayari. Tumejenga in the last one year. Tuko soko zingine tunajenga hapa 20 ya watu wa Nyeri, mpaka tuhakikisha kwamba Nyeri tunaibadilisha.